Jina langu ni Maria Malo Elema. Siku ambao walikaa hapa mkutano wakanaanza sakafu, mimi ndio nilichaguliwa wa kwanza hapa na mwenyekiti huyu hapa, nikasimama wakanipongeza, lakini mimi sijawahi kupata hata siku moja. Baadaye kwa jirani zangu ndio walikuwa wananisaidia kwa chakula na umwa, wakaenda wakalalamika. Walipolalamika nikaijiwa tena, nikaenda, wakasema wamepeleka jina, peleka jina, baadaye limeletwa, eti limeletwa, mnasikia liko pale, lakini ukienda unaambiwa jina halipo. Sijawahi kupata hela na unaniona nilipo, majirani ndio wananisaidia au Wakristo wenzangu wananipa chakula. Sijawahi kupata sakafu hata siku moja, na kitambulisho nimepewa kile cha benki. Nilienda nikaambiwa kitambulisho, nikaandikiwa, nikapewa, ninacho, lakini hela sina. Namba ya NIDA nikawapa, lakini hela sijawahi kupata hata mara moja, sijawahi kupata. Na alipo hapa niko hovyo, hata jirani zangu walienda kugomba kwamba kwa nini huyu mama asipewe hela katika sakafu. Walipoenda kusema ndio wakamle wakawaleta watu wakanichukua wakapeleka jina, kupeleka jina tena sipewi hela mpaka sasa. Nilikuwa nasema hivi, ningepata uwezo ningeenda kumuona mkuu wa wilaya ili waniambie kwamba mimi nahesabika kwenye sakafu. Tena mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuchaguliwa, lakini hela sijawahi kupata.
Nimekuelewa vizuri. Afisa, mlipofanya mkutano wa kutangaza lengo la kutafuta walengwa wa TASAF, mara ya kwanza mliorodhesha wanajamii wangapi? Baada ya kuchakatwa walio qualify wakaonekana kwamba wana sifa za kuingia kwenye TASAF walikuwa wangapi? Na je, baada ya hapo mlirudi tena kufanya mrejesho kwenye jamii kuhusiana na wale ambao majina yao yamepita na wale ambao hawajapita na sifa na vigezo ambavyo vimetumika?
Tulifanya kupitia walengwa ambao wanapaswa kuwa katika TASAF. Baada ya kuwapitia tukapeleka majina yao halmashauri, lakini baada ya hapo tulipita tena tukawapiga picha. Sasa mama anapoongea hatujui kama alipigwa picha au hakufikia kwenye kupigwa picha, kwa sababu kama utakuwa hujapigwa picha kunakuwa kuna changamoto ambazo jina lake linakuwa halijafika makao makuu ya TASAF.
Mwanzo mliwasajili wangapi kwenye kata hii?
Mwanzo tulisajili takriban kama watu 800, ndio
800. TASAF makao makuu akarudisha majina mangapi?
walirudisha majina kama 500, wengine wenye sifa na wengine ambao hawana sifa, lakini baadaye pia walikata rufaa, mengine pia yalirudi yamepita na mengine bado.
Mkutano wa mrejesho mlifanya tena kuja kurudisha majibu ya walioshinda na ambao hawajashinda?
Ndio, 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 mpaka tulibandika kwenye ofisi za mitaa
Kweli huo mkutano ulifanyika lini?
baada ya uhakiki.
Baada ya uhakiki.
Ndio,
Sasa agizo langu ni hili, Mzee Mienzi.
ndio.
Kumekuwa na changamoto kwenye mfuko wetu huu wa TASAF kwa wananchi wetu kukosa mrejesho. Wananchi wetu wengi wanaamini ya kwamba ile hatua ya mwanzo ya kusajili wananchi kwa ajili ya kwenda kwenye TASAF ndio hatua pekee ya kumfanya mwananchi aweze kuingia kwenye mfuko wa TASAF. Na moja ya changamoto ambayo tunaisababisha sisi watu wa serikali, hizi hatua zote muhimu zinazoendelea haturudishi mrejesho. Hatua ya kwanza tutawasajili labda wananchi 1000 kwa mfano. Hawa wananchi 1000 yawezekana sisi kwenye mikutano yetu ya mitaa tumeona kwamba wana sifa. Baada ya hapo tunapeleka kwenye hatua ya halmashauri. Halmashauri inachakata na kupeleka makao makuu. Makao makuu ya TASAF watachakata kwa mujibu wa sifa na vigezo vilivyopo. Kinachotakiwa hapo sasa ni kurejesha mrejesho kwa wananchi, kwamba tulichukua majina ya wananchi 1000, wananchi 500 wameonekana wana sifa kwa sababu hii na hii na hii, na wananchi hao wengine wameonekana hawana sifa kwa sababu hii na hii na hii, na utaratibu wa kukata rufaa ni huu. Tukishindwa kufanya hivyo, maneno mawili yanaibuka. Moja, wananchi wanaanza kuwa na hisia ya kwamba viongozi wamepachika majina ya watu wao ndio wanapata fedha za TASAF kwenye maeneo yao. Hii ni hisia ya kwanza ambayo inaanza kujengeka kwa wananchi. Hisia ya pili kwa wananchi, wananchi wanaanza kuona ya kwamba baadhi ya watu ambao wao wanawaona kabisa kwamba wana uwezo wanapata fedha, na ambao wanawaona kabisa kwamba hawa hawana uwezo wanakosa fedha, na ndio malalamiko ya jamii yanakuwa makubwa kwenye eneo letu. Lakini changamoto kubwa ni mrejesho. Kwa hiyo agizo langu kwenye eneo hili, Kwa halmashauri ya mji Geita, twende tupite kwenye maeneo yote ambako fedha za TASAF zinakwenda, tuangalie kama hatua za kurejesha mrejesho kwa jamii zilifanyika, ili twende tukawaelimishe wananchi. Tulichukua jina lako tukitegemea kwamba unaweza ukawa na sifa ya kupata TASAF, lakini umekosa sifa ya TASAF kwa sababu hii na hii na hii. Lakini na wale ambao wameshinda, majina yao yawekwe wazi ili wanajamii wajiridhishe ni kweli fedha za TASAF zinakwenda kwa walio na uwezo ama zinakwenda kwa wasio na uwezo. Tuwape mikutano ya mitaa mamlaka ya kuamua na kujiridhisha pasipo shaka, ili wananchi wanaokidhi sifa ndio wapewe fedha za TASAF kuliko kuwapa ambao wana uwezo na jamii kabaki inalalamika. Kwa nitoe agizo hilo ili tufanye uhakiki na baadaye turudishe mrejesho kwenye jamii. Kwa agizo langu limejikita kwenye kurudisha mrejesho kwa jamii ili wananchi wetu wapate uelewa wa kutosha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.